Wasanii wetu kutokea hapa Bongo, lakini pia muziki kutokea hapa East Africa, moja kati ya kitu ambacho pia wasanii wamekuwa wakijitamba sana ni masuala mazima ya studio. Unajua, na wanachoamini kwamba watu wengi kwamba msanii akishakuwa na studio basi ndo tunajua huyu ndo msanii kweli, yani ni real msanii, lazima uwe na studio. Hapana, sio hiko hivyo, lakini kwa upande wa Harmonize pia na kwake imekuwa ni vizuri kabisa kutokana na the way ambavyo studio yake pia ameweza kuibrand na vitu vingine kibao. Sasa moja kati ya maproducer ambao wanapatikana hapa hapa Tanzania, Cukie Dady ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa zaidi, na hata ukifuatilia ngoma nyingi za Kusah, Cukie amekuwa akitisha kinoma noma, lakini pia kuna baadhi ya ngoma za Harmonize Cukie mkono wake umekuwa umeingia humo. Sasa Harmonize pia ameweza kuonyesha studio yake ya kuweza kurekodia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kudai kuwa ni studio bora zaidi nchini, katika picha ambayo pia aliweza kuichapisha mtayarishaji maarufu kama nilivyokuambia hapo, producer Cukie Dady akionekana akifanya kazi mbele ya vifaa vya kisasa, huku Harmonize akiwa anaandika "Best kitchen". Huo ndo ujumbe ambao alikuwa ameuandika pale kwamba "Best kitchen in the game, this is my house and who see is Cukie Dady", akamtag pale, and then album mood akaweka vi emoji fulani hivi vya muziki muziki. So kauli hiyo inaashiria kuwa Harmonize anaweza kujivunia kuwa na studio ya kiwango cha juu anayoitumia kuweza kutengeneza albamu yake mpya kwa kuweza kutumia neno kitchen kama lugha ya mtaani. Lakini pia kwa studio, Harmonize ameweza kusisitiza ubunifu na ubora wa mazingira yake ya kazi, akijitangaza kama mmoja wa wasanii waliowekeza zaidi kwenye muziki wao. Ikumbuka kabisa kweli ni moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya poa zaidi kwenye swala zima la kuweza kuwekeza, kwenye swala zima kuweza kutengeneza audio kali, lakini pia kushuti video kali. Amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi na watu wengi wamekuwa wakivutiwa sana na uandaaji wa ngoma zake ya bana Harmonize. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na uandaaji huu wa studios kama hivi unavyoona Harmonize anakuwa na tisha kinoma noma, au je, ni kweli kila msanii anatakiwa kuwa na studio kali ya kuweza kuzalisha ngoma zake ili aweze kufanya vizuri zaidi, hasa katika kipindi hiki ambacho tuko, wasanii wamekuwa ni wengi, kila msanii anataka kutoa ngoma, wapi atatoa, studio ziko ni nyingi, yani kila mtu amekuwa akitaka kufanya kila kitu ambacho kinapatikana. So na Harmonize pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia kwa sasa hivi tunaweza tukasema wanakaribia sana kwenda kwenye tuzo za Grammy, na hii ni kutokana na meneja wake pia kuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye ile cabinet, tunaweza tukasema ile ya Grammy, kuweza kudiscuss na vitu vingine kama hivyo. Itaweza kumsababisha Harmonize naweza kuchukua Grammy kwa kipindi hiki cha mwaka 2025, 26, 27, 28 mpaka 20 na 200 huko, kwa sababu najua ni moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya poa zaidi hasa katika engo hiyo. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi.